And let us be careful kwa zile nyimbo ambazo tunasikiza, because nimekuja kuelewa in East Africa, wacha niongelee East Africa sababu East Africa ni hapa karibu na tuko nyumbani. Unakuta wasanii wengi wenye tunawajua, wengi washa visit Nigeria, wengi washa visit Ghana, wengine unasikia wanaimba stories za Mami Water, kumaanisha hata kama ni kuna talent washajua ya kwamba lazima waweze kuimprovise this talent ama kuicatalyst ili iweze kuwaipeleka juu. Na a lot of artists wenye wako signed na wenye hawako signed, unakuta wengine ukitoa muziki yao lazima ifanyiwe some rituals. Kuna mtu alikuwa anasema ya kwamba kuna great artist wa Tanzania ambaye sitataja jina. Kuna song fulani aliweza kutaja mganga wake, anamshukuru mganga wake sababu huyo mganga wake ameweza kumfanya akafanikiwa. So hiyo song ukiisikiza ambayo imefanyiwa those rituals, unakuta watu wanaipenda sana because life is spiritual. Remember, we are not this physical body. Unaweza ona mtu hivi ufikirie vile anaongea, ufikirie ni yeye anaongea, but kuna ile roho inaongea ndani yake. So because we are not physical body, zile vitu tunakuanga tunaattractiwa nazo sana ni vitu ziko na spiritual meaning ama spiritual content ndani yake. So that's why ukisikiza muziki, usikizi tu na masikio yako, even your spirit man anazisikia, anasikia that music. So unakuta a lot of musicians in Kenya, in Tanzania, in Uganda wameingilia this dark world in music, na unakuta kwa wale watu wakifanya concerts, unakuta kuna mtu either atakufa pale ama kwa hiyo concert, because that concert, always concerts za hawa secular artists zinakuanga altars. Umetoka pale na demons, umefika kwako ujui, ukifika kwako hivi umeanza ku divorce your wife, umeanza kuleta kisirani pale nyumbani after those concerts, because pale concert, so those concerts kuna maroho unatoka nazo pale kwa zile concerts. That's why unakuta even gospel artists, sio secular artists peke yake, kuna gospel artists wengine wamesainiwa na Sony. Remember Michael Jackson akikufa alikuwa anasema Sony is a devil. Alikuwa na sababu ya zile mambo Michael Jackson alikuwa amejionea pale na zile rituals zenye walikuwa wanafanyishwa pale. So unakuta music video fulani wameweka symbols, wameweka signs fulani, unashindwa hii kweli ni music video inawekwa na ni ya gospel inawekwa hizi signs. Na that gospel music wakati unaisikiza, wewe unafikiria ni music unasikiza, but what you do not know, unafungulia demons in your life. That's why you must be very discerning na kuelewa kwamba ile muziki tunasikiza ni muziki ambayo imejazwa na roho wa Mungu ama ni muziki ambayo imejazwa na roho wa shetani. Na ukiangalia vizuri, even Nigerians wanatumia this kind of spirits zingine wanatoa kwa ocean, wanaziita mami water. Na in Kenya kuna msanii fulani niweza kusikia ametaja mami water, nikashindwa mami water ameweza kutoana nayo wapi, na is the top artist in Kenya. So how do we know this artist kama wanatumia hizi nguvu in their music, in their signs? Na si ati hawana talanta, wako na talanta, but wanaamua ya kwamba wataendea hizi manguvu ili waweze kuremain at the top, because wanajua kwamba not only talents inapelekanga watu at the top, kuna spiritual backup. Na sasa kama wewe ni mtu wa Mungu, mtu mwenye amepea Yesu maisha yake, sasa unakuta kusikiza secular music kuna maroho nakubalisha katika maisha yako, kuna maroho nakubalisha katika nyumba yako ikuje, ambayo mwishowe itakuja kufeed on your energy. Utaanza kusikia kama wewe ni mtu ulikuwa unaomba sana, unaanza kusikia hauna ile hamu ya kuomba tena, hauna hamu ya kujua mambo ya Mungu tena, hauna hamu ya kushughulika na mambo ya God. Wewe unakuta tu usharuka kwa dunia. Ujaiona mtu, sijui kama ushaiona mtu mwenye alikuwanga anapenda Mungu sana, alikuwa anaomba kila wakati, all of a sudden unaona huyu mtu hata hana shughuli na hizo vitu, hata ameanza kuvaa vingine kidunia. Kama ni msichana, unaona hata ameanza kuvaa mini skirt, ameanza kwenda club, unashindwa what happened. Unakuta huyo mtu hata kama alikuwa anaomba, alikuwa anasikiza some music zenye ziko na spirits za marine kingdom. So zile spirits, because we are spirits, unakuta ile spirit inafungua door, a doorway, inamweka kiu ya kukunywa pombe. Huyu mtu hakuwa na story ya kukunywa pombe, hakuwa na story ya anasa za dunia, but unakuta all of a sudden ameanza kusikia kukunywa pombe, ameanza kusikia kwenda kupati, ameanza kusikia kwenda kuimba hizi madancing clubs usiku, na hiyo ni kitu yenye hakuwa nayo. So we must be very discerning na kuelewa muziki ambayo iko na roho ya Mungu. Even saizi unaona muziki mingi sana imekuja, ingine ni ya AI, Ingine unasikiza kwa nyumba yako. Wewe unasikiza song because ni tamu, unafikiria ni gospel. Wacha tukue watu ambao ni wa kuomba Roho wa Mungu aweze kutusaidia. Because we are living in a very, sisi hizi times zenye tuna live ni shetani kama ame take over. But lazima tuweke Mungu mbele na tuweze kujua kwamba life is spiritual, na ile kitu tunasikiza inaweza tu affect in one way or the other. So guys, mimi nawachia hapo na mbarikiwe sana. Thank you so much.